Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Huwa ni mpenzi mtazamaji wa Baba Lao TV, shukrani kwa aliye juu leo kwa kuwa mbele ya kamera za Baba Lao TV. Kwenye mic si mwingine yule yule Mr. Orange Sister, au sio mwanangu? Mbele ya kamera bimdada fulani hivi amazing sana, ukimwona piskali, au sio mwanangu? Kwa utaweza kwenda na kumsikia kwa maneno ambayo ataweza kwenda na kuiongea yeye kama yeye. Nyuma ya kamera ni Zuizi. Kaa hapo hapo kwenye Baba Lao TV, subscribe, like na comment, pia share kwa wengine ili tuweze kwenda na kufurahi pia na kupata update zote ambazo zinaweza kwenda na kutoka hapa hapa Baba Lao TV. Twende. Vipi hali sisi?
Poa.
Mzima?
Ya mzima.
Mambo asemaje?
Yapo shwari.
Shwari kabisa.
Ya.
Kama jina unaitwa
Mi naitwa kwa jina naitwa Kiza Estela, ila ya kujipanga naitwa SD.
SD.
Ya.
SD tukisema kama vile ni jina la kazi.
Ya, ni kama vile jina la kazi na afu isitoshe sio eti jina la kazi, ni jina langu lenyewe, ila nimeunganisha tu SD, SD.
SD. SD. SD. Vyema sana. Na nafikiri tumeukuta maeneo ya location. Vipi, wewe ni mwigizaji?
Ya, mi ni mwigizaji ila sio mwigizaji mzoefu kivile, amna.
Ndio bado umeanza.
Ndo bado nimeanza anza.
Na hivi una maki ni muda gani sasa hivi kwa tangu uanze?
Kwa sasa hivi nikishahesabu muda inakuwa ni mwaka, ila sasa kwa kutoa movie ni kwa si, yaani ndo movie wangu wa kwanza huu.
Kwa ni kama vile muda mwingi upo kwenye mazoezi.
Yeah.
Sorry kidogo. Muda mwingi upo kama vile kwenye mazoezi hivi.
Yeah, muda mwingi nakuwaga nipo kwenye mazoezi ila kuenda kushuti ndo waga siendi. Kwa leo nimebahatika tu amenileta huku ndo maana nimekuja kushuti.
Na vipi hiyo inatokana na nini kwa kuweza kwenda na kuwa kwenye tasnia kwa mwaka mzima, alafu leo ndio iwe movie yako ya kwanza kuweza kwenda na kupostiwa?
Yaani hapo ndo nashindwaga kujielewa, yani so eti mwaka tu toka ningaliki DRC. Nilikuwaga ni mtu wa mchezo mchezo kama vile teatre, mambo mengi, ila kujihusisha kile kitu ili niendelee nacho ndo nilikuwaga.
Kwa ni kama vile ni kitu ambacho kilikuwa moyoni mwako na ni kitu ambacho wewe ulikuwa unataka kivile.
Yeah.
Kwa ni nani aliyeweza kwenda na kuapproach wewe uweze kwenda na kuingia kwenye kazi?
Kwenye kazi hii aliyeanzishaga ni nani? Ni Ismaili. Yeah, Ismaili ndo ambaye alikujaga kuniita nyumbani, alinikutaga nyumbani akasema mna wewe unapendeza kuigiza. Nikamwambia mna mimi naweza, sio eti napendeza, mimi naweza tu kiufupi.
Kwa ni kazi ambayo ulikuwa unaitaka, sema ni ule ulikuwa unakosa njia uanzie wapi unaishia wapi.
Hamna, njia ilikuwepo ila nilikuwaga sijataka tu kuingia. Njia ilikuwepo ila kutaka ndo nilikuwa bado.
Kwa jinsi ambavyo yeye alivyojileta kwenye uso wako na ikaonekana njia kamilifu.
Yeah, alivyokuja nikaenda mazoezini, nikawa naenda, ukajitokeza na mwingine msanii hivi anayeitwa kama ndo Leshe, sijui mnamfahamu. Na alikuja akataka tufanye naye kazi. Kwa ndo hivyo.
Kwa sasa hivi unafanya kazi kwenye kundi gani?
Kwa sasa hivi sifanyi kazi yoyote tofauti na kuigiza. Na kuigiza ndo yangu ya kwanza hivi kuja kushuti. Kabisa, na wala hata siwezi nikaficha. Yeah.
Kwa hili kundi ambao unalolitumikia halina jina au linayo afu wewe ulitambua?
Linalo lakini mimi sijui.
Kwa sababu ndo umeingia
Samahani kwa kidogo. Najua ni Instagram. Ni group la Instagram. Ni nani najua.
Instagram.
Yeah.
Kwa nini Instagram?
Ni kwa sababu ndio group ambao wenyewe waliamua kuiunda hadi kwenye WhatsApp wakatia group la Instagram, nikawa naelekea kule kwenye mazoezi. Hasa hapo ndo sikujua nini maana ya Instagram, maana sikuelekea mambo mengi kwenda kuwauliza uliza yani.
Vizuri sana. Na vipi, kwanza tuanze na swali kuwa ukiwa kwenye location sawa, hivi ni issue gani ambazo utakai kabisa kuletewa kuwa director akakwambia kuwa dada yetu cheza sini hapa, afu ukasema kuwa sini hizi mimi siwezi?
Hamna sini yote ambayo naweza nikakataa eti siwezi, maana ukiwa mwigizaji lazima uweze kila kitu. Yeah.
Kwa changamoto zipi ambazo wewe huwaga unazipata ukiwa location?
Nikiwa location yani changamoto zipo nyingi ila so sana kivile. Na so mbaya, ni nzuri. Kwa sababu gani? Hata wakikutia pale kwenye sine lazima hautakosa kucheka. Utacheka kidogo lakini na sidhani kama ni changamoto. Yeah.
Kwa umeolewa?
Yeah, nimeolewa.
Hivi Changamoto zipi ambazo mmeo kama mmeo anazipitia? Kwa sababu nafikiri ukienda kazini kama kazini, ukiwa location pale, director akikupa sini ya mapenzi na mtu mwingine, sawa, hivi ni hali gani ambayo mmeo kama mmeo anaweza kwenda kujisikia na ikiweza kwenda na kuona teki kama zile?
Yaani hapo sijui naweza nikakwambiaje hapo. Yaani hapo, yani kiufupi ni mume wangu waga hataki mimi kuigiza, nisikufiche, sawa? Na yeye, na kama nimefikia hatua ya kuja hapa kuja kuigiza ni kwa sababu yeye hayupo, ametoka.
Kwa nini ufanye kitu ambacho kiko kinyume na yeye?
Nimefanya kwa sababu ni kitu ambacho yani ni yani kitu ambacho nimependa.
Kitu ambacho unapenda. Kwa sababu tukiangalia vizuri sawa, wanasema ndoa ni muungano sawa, ndoa kama ni muungano, nyinyi ni kitu kimoja. Unakosaje ushawishi wa kumshawishi ili aweze kwenda na kukubalia na uwe huru?
Mwanaume mshawishi kwa yule ambaye anashawishika. Yeah.
Kwa yule ambaye anashawishika. Shukrani sana. Una kauli gani ya kuambia watu ambao wanakutizama katika Baba Lao TV, wategemee nini kutoka kwako?
Yaani wategemee mambo mazuri, alafu wasahau. Hapana, ndio basi hapo.
Ndio basi tena. Shukrani sana, ulikuwa na mtangazaji wako sasa Mr. Orange, au sio mwanangu? Nyuma kamera Zwis Sumu Director, au sio mwanangu? Usikose kusubscribe, kulike na comment. Hii ni Baba Lao TV ili wa kwanza kupata update zote ambazo zinaweza kwenda kutoka hapa hapa Baba Lao TV. Ciao.
Baba Lao TV bora, Baba Lao.